Kaka, samahani,
La, bila samahani.
kuna kitu nataka tuongee. Ilikuwa juzi tulikuwa pale uwanjani na Malesa alikuwa anacheza mpira. Ghafla alitokea mke wako akionekana ni mtu mwenye jazba na hasira sana. Alimvuta Malesa mkuku mkuku na kuondoka naye. Sio hivyo tu, hapendi kuona Malesa anajichanganya na watu, hususan wanawake. Hataki kabisa awe na mazoea nao.
Samahani. Kwani wewe na Malesa mna ukaribu gani?
Malesa mimi ni rafiki yangu, na jana nilikuja nyumbani kwako kwa lengo la kuja kumsalimia Malesa, kwa sababu toka ile juzi alivyobebwa mkuku mkuku hatukuonana tena. Ajabu, mke wako alikuja akanipokea. Alinipokea kwa hasira, alinitukana na kuniambia ni marufuku kuniona na Malesa tena. Yaani aliniambia siku atakayokuja kuniona na Malesa tena ni ama zangu ama zake. Mimi nilishindwa kumuelewa. Yaani kwa mimi nilivyoona ile picha siku ile, inaonekana mke wako ana wivu sana na Malesa.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje?
Kaka, cha kukushauri ni wewe uchunguze kati ya mkeo na Malesa kuna kitu gani kinaendelea.
Okay. Sawa. Tutalifanyia kazi.
Juti moyo wangu kupenda sio mbaya, nachojuta kila mie nikipenda ndo napoachwa. Aliyesema chaguo kwa macho naye kapata chaguo, ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi ndo maana ananitesa, siyapati mapenzi kila mie napopenda, barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Oh, akili nawaza mapenzi, moyo unagoma, unagoma, sitaki kurudia enzi.
Vipi mwanangu?
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Mama, kiukweli mwanao na tatizo kubwa sana.
Tatizo gani mwanangu?
Juzi kati nilikuja hapa nyumbani, lakini nilimkuta baba, wewe sikukukuta. Lakini baba nilimwambia matatizo yangu, hakuweza kunisikiliza. Zaidi na zaidi alinipiga kofi.
Matatizo gani tena mwanangu?
Mama, najua unampenda sana Malesa kuzidi hata mimi, lakini tatizo ambalo linanisumbua ni lile ambalo baba alishindwa kunisaidia. Kwa hiyo nikaamua kuchukua maamuzi yangu mimi binafsi, kwa sababu sasa hivi Malesa amekuwa tatizo kwangu. Malesa anaharibu ndoa yangu. Nishamfumania mara nyingi sana mama, akiwa na matendo mabaya pamoja na mke wangu, na zaidi kabisa niweza kumfumania katika chumba changu, na hiyo inaashiria kabisa Malesa anatembea na mke wangu mama. Na ndio maana nimechukua jukumu la kuweza kumfukuza Malesa kwa sababu baba hakuweza kunisikiliza.
Hivyo una akili kweli wewe? Wewe unamfukuza mdogo wako kwa ajili ya mwanamke? Na nilikwambia yule mwanamke ni mkubwa, wewe ni mdogo, ukamng'ang'ania. Eh?
Naomba mrudishe mwanangu, na kama usipomrudisha mimi si mama yako. Kwanza ondoka hapa.
Mama.
Nimekuambia ondoka.
Barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Oh, ah. Akili nawaza mapenzi, moyo unagoma, unagoma, sitaki kurudia enzi. Ah. Nipeni mbinu ya kuacha nisialilie tena, nipeni mbinu ya kuacha kulia, mkiachwa hamlii. Nipeni mbinu ya kuacha kulia, oh, na mimi nipeni mbinu ya kuacha kulia, sialilie tena.
Vipi, mbona hai hivyo na mabegi?
Nataka kutafuta maisha mengine. Kule nyumbani nataka kumove.
Kutafuta maisha mengine na pale kwa kakako imekuwaje?
Kiukweli pale mimi sipawezi. Pale kuna changamoto nyingi sana. Changamoto kwa upande wa kaka. Changamoto kubwa ambayo imenifanya nitoke pale ni shemeji yangu ananitaka kimapenzi.
Yaani mke wa kakako anakutaka wewe kimapenzi? Hiyo ni changamoto sana. Ndio maana juzi nimekuja pale kwenu kukuulizia. Nilikutana na mke wa kakaako. Kiukweli alinijibu kiukali sana baada ya kukuulizia. Na akanipa onyo, ni marufuku kuniona mimi nikikuulizia wewe wala kuwa karibu na wewe.
Pole sana. Mimi najua ana wivu sana na mimi. Hata sijui kwa nini, lakini tuachane na hayo. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Kwa sasa hivi unaelekea nyumbani au unaelekea wapi?
Hapana, mimi saizi siwezi kurudi nyumbani. Natafuta sehemu nyingine ya kwenda kuishi. Naenda mbele kwa mbele.
Master Keys.
Siujuti moyo wangu kupenda, sio mbaya. Nachojuta kila mie nikipenda, ndo napoachwa. Aliyesema chagua kwa macho, naye kapata chaguo. Ameshatupa funguo, yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi, ndo maana ananitesa. Siyapati mapenzi kila mie napopenda. Barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Oh, ah.
Imekuwa kama bahati tu. Manake sasa hivi nilikuwa nakuja kwako.
Sawa.
Mara nyingi sana huwa nikipata tatizo, wewe ndio mtu ambaye huwa unanishauri.
Ndio.
Kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Ni kitu ambacho kitachonifungua kifikra pamoja na akili.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi ni mdogo, alafu sina experience sana ya kuishi na mwanamke.
Ndio, ndio.
Hivi mwanamke unapoishi naye ndani ya nyumba, mwanzoni alikuwa anakuheshimu sana, alafu baadaye akabadilika, akawa hakuheshimu, akawa anakujibu vile anavyohitaji.
Sawa.
Alafu kitu kingine akahitaji talaka. Je, hapo kunakuwa na shida gani?
Hapo lazima kuna tatizo kubwa.
Utakuta huyo mwanamke tayari nje ana wanaume na si mmoja. Mwanamke akiomba talaka mpe, maana yake atakusumbua.
Hapana, hapana kabisa, siko tayari. Kwa sababu
Sababu gani?
Mke wangu nampenda sana, ndio maana natafuta solution ili niweze kuishi naye tena vizuri.
Sawa, we endelea kumpenda, lakini kitachokukuta utajuta.
Barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Oh, ah. Akili nawaza mapenzi, moyo unagoma, unagoma, sitaki kurudia enzi. Ah. Nipeni mbinu ya kuacha nisialilie tena, nipeni mbinu ya kuacha kulia, mkiachwa hamlii. Nipeni mbinu ya kuacha kulia, oh, na mimi nipeni mbinu ya kuacha kulia, sialilie tena.
Kaka, hayo ndio yaliyotokea. Kwa mimi swala ambalo nilikuwa naomba unisaidie ni hifadhi tu kwa ajili ya kulala. Hapo hapo nitakuwa naendelea kutafuta kazi ya kufanya. Nikishapata kazi ya kufanya nitaenda kupanga.
Sawa, hapo utakaa, lakini kila Jumamosi na Jumapili weekend demu wangu huwa anakuja. Kwa hiyo utakuwa unatafuta sehemu ya kulala.
Kwa hiyo siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili niwe natafuta sehemu ya kulala.
Ndio.
Hata hivyo utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu hizo ni siku za weekend. Naweza nikaenda Tabaa nikashinda mpaka asubuhi na Jumapili hivyo hivyo mpaka nitakapokuwa sawa. Kaka, huo msaada utakuwa umenipa ni mkubwa sana, kwa sababu mimi ninavyojua hapa Dar es Salaam sehemu ya kulala ndo kila kitu. Sasa kama ninapata sehemu ya kulala, mambo mengine ya madogo madogo yatakuwa naenda tu.
Na kingine hapa kuna zamu ya usafi wa choo. Kwa sasa hivi mimi sitahusika na usafi wa choo. Utakuwa unafanya wewe mwenyewe usafi.
Yaani kuna zamu ya usafi ama sijakuelewa bado?
Ndiyo, kuna zamu ya usafi wa choo. Na kama huwezi kufanya usafi, kuna dada anakaa pale utamlipa.
Mimi pesa natolea wapi? Mimi mwenyewe nitakuwa nasafisha, wala lisikuumize kichwa.
Sawa. Humo ndani kuna unga, kuna mchele, lakini hakuna mboga. Wewe utakuwa unapika na kuosha vyombo. Jukumu la mboga litakuwa langu mimi.
Vyombo mimi mbona hata kwa shemeji yangu nilikuwa naosha. Kwa hiyo hilo wala lisikuumize, nitavifanya vyote.
Sawa, karibu.
Asante sana na nashukuru sana kaka.
Samahani mdogo wangu kwa kile ambacho nilichokifanya, manake nilifanya jambo pasipo kufikiria na pasipo kufanya uchunguzi kiundani zaidi.
Kaka, hata usijali, wewe ni ndugu yangu. Huwa anasema damu ni nzito kuliko maji, sio? Umenielewa? Kwa mimi nilijua tu kuna siku utajua makosa yako. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu, hata usijali.
Nilifanya uchunguzi na nilikuja kugundua kuwa hiyo sio mwanamke, kwa maana kuna matukio mengi ambayo mimi niliyasikia kupitia yeye, na vile vile najuta kwa nini nilichukua maamuzi kipindi kile, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi waliniambia kuwa yule sio mwanamke.
Kaka, haya yote niliyajua yatatokea, kwa sababu mimi nilikuwa najua kila kitu.
Kila kitu kilichokuwa kinaendelea nilikuwa najua.
Lakini Malesa mdogo wangu, lakini kwa nini kipindi chote umekaa na tatizo pasipo kuniambia?
Kaka, ile ni ndoa, mmeifunga kanisani, mmekula na viapo. Sikuona haja ya kuingia katika dhambi ya kuharibu ndoa. Yaani sikuona umuhimu wa kuyafanya hayo yote. Japokuwa sikuweza kukwambia alikuwa ananitaka, lakini mimi nilikuwa namkataa. Nikakubali kuzibeba dhambi zote kwa ajili ya kuitetea familia yako ili uweze kuishi na mke wako kwa amani. Pole sana kaka, mimi naamini kila kitu kitakaa sawa.
Naomba nisamehe sana mdogo wangu. Hata wazazi wangu pia unajaribu kuwaeleza kwa kitendo ambacho nilichokifanya. Maanake kiukweli nimechukua jukumu la kuweza kumfukuza.
Sawa kaka, hata sijali.
Pamoja na hivyo, kulikuwa na kitu ambacho ni kizuri zaidi ambacho nilikuwa nataka nikuonyeshe, ambacho kitatufanya tuweze kuishi maisha mapya ambayo yatakuwa na furaha na amani. Na kitu chenyewe nataka nikufanyie kama surprise.
Kaka, yani upoi, sema hongera sana. Unajua wanasema kwamba ukiacha usiache. Ni kauli ya kiutu uzima kidogo.
Ndio.
Yani ukiacha usiache. Basi mimi nikupe hongera sana kaka. Shemeji mwenyewe yuko wapi?
Mona Lisa. Mona Lisa.
Jina lenyewe tu linaonyesha ni pisi.
Njoo mara moja. Surprise. Mona Lisa.
Habari.
Huyu ni Malesa. Huyu ni mdogo wangu ambaye siku mbili tatu hizi nilikuwa nakupa story kuhusiana na yeye. Na huyu kuanzia sasa tutakuwa tunaishi wote pamoja hapa.
Karibu sana shemeji. Jisikie uko nyumbani.
Kaka, kiukweli umepata chombo. Shemeji yuko vizuri.
Basi sawa. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Kaka, hapo umepata. Na kwa mimi saizi nahitaji niitwe ba mdogo. Yaani haina kuchelewa chelewa kama maele, tia kamba go.
Hivi chombo kweli kile?
Hakika.
Alafu mbona unafurahi unacheka cheka sana, yani kama umetiwa ndimu hivi.
Furahi.